Nina kila sababu ya kumshukuru mke wangu pia. Kipenzi changu Maria amenivumilia sana. Amekuwa mwenye upendo mkubwa sana kwangu, lakini pia ameniombea sana. Siku 4 zilizopita alikuja na simu kwenye Instagram anasema, "Mume wangu, niliamini ya kwamba maneno yameisha baada ya kuacha ofisi. Mbona maneno bado yako mengi tu?" Nikamwambia mke wangu, maneno ndio mtaji wangu. Mimi kusemwa ndio furaha yangu. Nisiposemwa mpaka najiuliza hivi leo nini kimetokea? Mitandao imekaa kimya. Kwambia mke wangu usiwe na shaka, kwa sababu hawawezi kukusema kama huna la maana. Lakini kama una jambo la maana wataendelea kukusema, na kazi yako kubwa ni kuendelea kumtanguliza Mungu. Kwa nichukue fursa hii kumshukuru sana mke wangu Maria na kipenzi changu Kigani kwa kuendelea kuwa wavumilivu kwenye kipindi kigumu na nyakati zote ngumu nilizokuwa nazipitia, lakini pia kuvumilia masimango na maneno ya hovyo na machafu yaliyotamkwa juu yao na familia yangu katika kipindi chote cha utumishi wangu na yatakayoendelea. Nimeomba waendelee kuwa uvumilivu, kwa sababu Mungu ndio aliyetupa nafasi ya kuwa viongozi. Yeye ndio atakayetulinda maisha yetu yote.
Hii kuwakumbusha Watanzania wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam ya kwamba uchaguzi tunachagua mambo tunayoyataka, sio sura ya mtu wala kabila lake. 2015 tulimchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini kilichotusukuma kuchagua ni yale mambo yaliyokuwa yanatutatiza katika maisha yetu ya kila siku. Tulivyomchagua Magufuli, tulichagua maji kutoka kwenye 40% katika jiji la Dar es Salaam na kukatika katika, kutokupatikana, kukesha kwenye vizimba kutafuta maji, tukachagua maji yatoke nyumbani na kauli mbiu ya kumtua mama ndoo kichwani. Tulivyomchagua Dr. Magufuli, tulichagua barabara ya kwamba mashimo yalituchosha, ucheleweshwaji wa kufika kazini, uharibifu wa magari yetu na miundombinu kuwa na matope kila pahala, tukachagua barabara, na ndio maana leo tunateleza kwenye lami.
Ndoto ya Chama cha Mapinduzi, ndoto ya Watanzania walipa kodi inatimia kwa wakati. Wakati tunaweka jiwe la msingi, kila mmoja alikuwa anasema ni ndoto, ni story, ni hadithi. Lakini leo hii kila mtu anaona ama kweli kuna jambo linafanyika. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwapongeza sana watendaji kazi hawa, lakini mimi nafahamu ya kwamba mpaka mfagizi wa shirika letu la reli anahakikisha kwamba analinda, anafanya kazi na hatimaye amekuwa sehemu kubwa ya mafanikio haya tunayoona. Natumia fursa hii kuambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba jengo hili ambalo ni la stesheni yetu, jengo la kupokelea abiria, likiwa kule chini tunapokea abiria wanaotumia reli yetu ya siku zote, lakini kwenye hii ghorofa ya pili tunapokea abiria watakaotumia reli yetu au treni yetu ya standard gauge. Iko fursa hapa ya kibiashara ya mabenki, iko fursa hapa ya shopping mall, iko fursa hapa. Jengo lote hili linahitaji nyinyi mje mwekeze hapa ili kuwahudumia na kuwauzia wateja ambao watatumia treni zetu zote mbili. Kwa hiyo na imani ya kwamba watagonga hodi kwenye ofisi zenu yakiwemo na mabenki kuhakikisha kwamba wananchi hata kama ni Tigo Pesa, M-Pesa, sio Airtel Money, njoo hapa. Tumeona unaendelea vizuri. Na kama isingelikuwa mvua, na uhakika wangekuwa wamepiga hatua kubwa zaidi. Na niwape taarifa tu kwamba hata wakati corona inatikisa dunia, inatikisa Afrika, na vyombo vya habari nyinyi mkichukua headline juu ya Tanzania kuingia kwenye ugonjwa wa corona, mradi huu haukusimama kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Waliendelea kuchapa kazi. Na haya ndio matokeo tunayoona kwamba tumefika 70%. Changamoto iliyokuwepo kubwa ni ya mvua. Lakini hii ni stendi ya mfano na aina yake ambayo matumaini yetu ya kwamba bara la Afrika watakuja kujionea wenyewe. Na nyinyi waandishi wa habari mmeona. Na kizuri Uswahili wanasema kizuri kinajiuza chenyewe. Hata sababu ya kusema kwamba hii ni stendi bora kuliko ya mkoa fulani, lakini nyinyi wenyewe mna uhakika ya kwamba hakuna mfano wa stendi zaidi ya hii tuliokuwa nayo. Uwezo wake wa mabasi ni zaidi ya 700 na magari madogo madogo zaidi ya 280. Na huku nje wataendelea kwenye fezi ya pili kuhakikisha kwamba kuna parking ya magari yasiyopungua 1000.
Na unaona kuna parking ya chini, kuna parking ya juu. Lakini kama ambavyo umeona hapa, unaweza ukafikiri tu ni mabasi yanakaa juu, lakini chini pia kuna magari mengine. Hii kutokana na maumbile ya mji wetu ndivyo ambavyo ilazimika mainjinia wetu kutengeneza ili kutokupoteza gharama ya kufanya backfilling na mwisho wa siku wakakosa fursa ya kuendeleza matumizi mazuri ya viwanja. Kwa hiyo mimi nazidi kuwapongeza mkandarasi, nampongeza mkurugenzi kwa usimamizi, na lengo letu kwa kweli spidi iendelee kuongezeka zaidi ili Dr. Magufuli tumkabidhi mradi wake aliyotukabidhi, tumsaidie kusimamia kwa wakati. Wananchi wa Ubungo ambao wako kwenye haya maeneo, ni fursa imejitokeza. Tunategemea mabadiliko yatakuwa makubwa zaidi ya haya maeneo, ikiwa pamoja na watu ambao watanunua viwanja kwenu vikiwa vimepanda bei kwa sababu ya kuona fursa ya kiuchumi iliyoko maeneo haya. Kama alivyosema mkurugenzi, maeneo ya wamachinga, maeneo ya mamalishe, babalishe na yenyewe yamezingatiwa. Lakini kwa kuongezea hapo, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo, kama mtakumbuka, alivyokutana na wafanyabiashara wadogo wadogo, wakamwambia wanahitaji kuwa na eneo baada ya kutakiwa kupisha kwenye eneo kuu la barabara ya ujenzi wa TANROADS ili wapatiwe maeneo yao. Mkuu wa wilaya ameshanipa taarifa ya kwamba eneo lipo na linajengwa na kabla ya mwezi wa 7 litakuwa limeshakamilika.